Kama ambavyo mnatuona hapa, mimi jina langu naitwa Livingstone Urio, ni mkaguzi wa barabara na niko na Engineer Christina Nyamzige hapa. Tumekuja hapa baada ya mbunge wetu wa Kibaha Vijijini Mheshimiwa Hamoud Jumaa kuita kutoka ofisini TANROADS pale kwa sababu ya kero mbalimbali hapa Mlandizi. Hapa Mlandizi kama mnavyoona kuna sehemu nyingi ambazo zinahitaji matengenezo zaidi kutokana na kero ya maji yanakuwa yanatuama sana hapa. Basi Mheshimiwa mbunge alivyoona vile akawasiliana na sisi ofisini kwamba tunapaswa kuja hapa kuangalia ni nini cha kufanya. Basi lengo lililotuleta hapa ndio tulikuwa tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukajenga drainage ambayo inaweza ikatoa maji upande wa huku juu ikaja ukashusha kwenye mfereji wa maji ya barabarani. Sasa ndilo kuangalia.
Wanakuwa nasababisha uchafu.
Uchafu ambao unarundikwa au kutuama kwa maji kando kando ya barabara kama unavyoona sehemu nyingi inasababishwa na shughuli za kijamii. Wananchi sasa hivi kama unavyoona wanafanya shughuli nyingi sana kando kando ya barabara, kitu ambacho kimefanya design ya barabara ilivyokuwa mwanzo ionekane kama ni tofauti. Kwa hiyo sasa hivi changamoto kubwa tulionayo ni kupambana na huduma zile jamii ambazo wanazihitaji kando kando ya barabara, basi na sisi ndio tunapambana nazo. Na si hapa Mlandizi, ni barabara zetu nyingi, wananchi wengi wanafanya shughuli zao kando kando ya barabara. Kwa hiyo unakuta kunakuwa na uchafu, kunakuwa na kutuama kwa maji, magari ndio hivyo, magari yanapaki ovyo kando kando ya barabara, yanasababisha uharibifu wa barabara na momonyoka kwenye shoulder, mabega ya barabara kama unavyoona, inasababisha sasa mashimo yanajitokeza kwenye barabara huko. Sasa na wananchi unakuta miundombinu iko si mizuri, mtu anafanya shughuli zake kando kando ya barabara, jalala ni hapo hapo. Lakini wito ambao tunatoa kwa wananchi ni kwamba sisi TANROADS tuna sheria zetu na zile sheria zetu ni kali ili kuzuia vitu kama hivi. Hauruhusiwi kupaki kando ya barabara, hauruhusiwi kuendesha gari kando kando ya barabara, hauruhusiwi kutupa takataka kando kando ya barabara, hauruhusiwi kulima. Sasa zile shughuli wananchi wanazozifanya zile ndio zinazosababisha tunaona matatizo kama haya. Ni kweli viongozi wa vijiji tunashirikiana nao sana, wenye viti na watendaji, na hili wanalifahamu vyema. Na hivi karibuni tumekuwa tunaendesha kuwatangazia wananchi na kufanya mikutano mbalimbali. Mfano ni juzi tu tumefanya mikutano pale Komboni, tulishirikiana vyema na watendaji wa serikali za mitaa kuhusu hili ili wananchi walifahamu hili. Lakini kama unavyofahamu changamoto wananchi ni vigumu kumweleza hivi leo, kesho naye anabuni mbinu nyingine ya kufanya anavyojua. Lakini ni ukweli viongozi wetu serikali za vijiji wanafahamu hili vyema na wanashirikiana na sisi sana kuelimisha wananchi kwamba kutupa takataka na shughuli mbalimbali zinazoharibu miundombinu ya barabara ni kosa.
Mimi kwa jina naitwa Ali Bakari Nyakwirwa, ni mwenyekiti wa serikali ya kitongoji cha Mlandizi Kati. Awali ya yote nipende kumshukuru kwa niaba ya wananchi, kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuipokea kero yetu hii kwa kiwango ambacho lakini vile vile niwapongeze wenzetu wa TANROADS kwa kumuitika Mheshimiwa mbunge, na sasa tunafikia hitimisho la kutolea kero ya maji ya mvua ambayo yanatupa kero yenye mazingira hatarishi. Kimsingi, swala la mwenendo wa maji ya mvua kwenye kiwango changu ni tatizo kubwa, ni tatizo lenye kuleta mazingira hatarishi, na kwa ajili hiyo nimpongeze Mheshimiwa mbunge na wataalamu wa TANROADS wamefika kwenye eneo husika, na pengine leo tutapata lini kero yetu hii itaisha.
Ni diwani wa kata ya Mlandizi, ndio kata husika yenye tatizo ambalo leo tumekuja kujaribu kulisoma. Kwanza ni washukuru tu Mlandizi. Kwa kweli hili kero ni la muda mrefu na matibabu yake kwa haraka haraka kwa wenyeji kwa kujitolea tusingeweza, lakini kwa fikra na mwitikio wa mbunge ameweza kuliona hili na akawaalika watu wa TANROADS kuja kutupunguzia hii adha. Hii adha hasa inatokana na shughuli za kila siku za kikwepeke, kwa sababu ndio maisha husika. Tutashukuru sana kama huu mtaro utatengenezwa. Nafikiri hata wananchi sasa tutajenga heshima kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Niko kwenye ziara zangu za kawaida ambazo kama nilivyosema nimetumia eneo hili kwa bungeni kutembelea miradi mbalimbali na kero mbalimbali. Baada ya kutembelea eneo hili na sio muda mrefu, lakini naelekea hapa sasa barabara yetu pembezoni mwa barabara kuna madimbwi mengi ya maji, lakini kama wataalamu wetu wamesema changamoto kubwa na wananchi wetu kufanya shughuli mbalimbali katika maeneo haya. Kwa kweli eneo hili limeharibika sana. Baada ya kuongea nao na wamekuja kufanya ukaguzi na wamejiridhisha kwamba matatizo ni makubwa, ametuahidi kwamba sasa anataka kujenga mfereji mwingine hapa ili bima la kupeleka maji pembeni. Lakini kwa kweli changamoto ni kubwa na imepelekea vile vile kwa madimbwi makubwa na wananchi wanapata kero kubwa kwa ajili ya maji haya ambayo machafu kwenye makazi. Wito wangu kwa serikali ichukue kero hii iweze kusaidia chini ya uongozi wa TANROADS, lakini kwa wananchi vile vile waache kufanya shughuli mbalimbali ambazo wanafanya pembezoni mwa barabara, kwa sababu inagharimu sana serikali kutumia fedha nyingi kujenga hii miundombinu. Na wataalamu wanatuambia hapa kuna haja ya mfereji, lakini shughuli za mara kwa mara ambazo zinapelekea kuharibu mazingira. Waache kufanya shughuli ambazo zinaharibu barabara zetu ama mazingira, na baadaye tunaingia kwenye athari kubwa kwa kutengeneza barabara zetu mara kwa mara, na tunatumia gharama kubwa sana.
Ilivyo hapa na kero hii ambavyo imeonekana mpaka mheshimiwa mbunge akasimama kuja ofisini TANROADS kwa ile tatizo, nadhani hii tutaifanya katika mwaka huu wa fedha 16/17. Anaendelea kufanya jalala kando kando ya barabara kwenye eneo la hifadhi ya barabara, kuna faini yake ya shilingi 300,000. Na hivi sasa hivi pamoja na mfereji huu tunaojenga hapa, nitakuja hapa, kila mwananchi ambaye anatupa takataka hapa anapigwa faini ya 300,000 au kifungo
TANROADS kumbe mna meno lakini
hayo kabisa. Na nafikiri umeshuhudia mwenyewe hapa tunavyofanya hapa. Sisi hatuna utani na faini zetu hapa. 300,000 kumwaga takataka barabarani pamoja na kulima, kupaki, hao wananchi waliopaki paki magari yao hapo kando ya barabara hapo shilingi 200,000 don't parking. Kwa hiyo tuna faini kali sana TANROADS.
Sawa eh?
Sawa.
Hamna yote.
Kama hivi tulivyo. Sasa tatizo sasa tunakuja kusoma.
Na ukiingia na uchafu mpaka fundi anaingia kwenye takataka.
Wewe endesha kwa akila hiyo lakini.